Area.
Wakazi wa Acacia Kitengela wanalalamikia ujenzi duni wa barabara eneo hilo, wakimlaumu mwanakandarasi kwa kufanya kazi duni. Wakazi hao waliojawa na hamaki wanasema licha ya barabara hiyo kutengewa mamilioni ama milioni 4 na serikali ya kaunti, wenyeji hao waliofanya maandamano ya amani walisema hali mbaya ya barabara hiyo ya kilomita 4 imesalia mbovu hata kuliko awali. Kulingana nao, barabara hiyo imekuwa ikitumika na matapeli kutenga fedha za kaunti kila mwaka, ili hali inaendelea kusalia mbovu.
Na tukiangalia hata barabara kutoka mwisho wa lami hadi kule mwisho wa Matali, barabara iko mbaya, iko katika hali mbovu sana. MCA pamoja na contractor wake walikuja hapa 2 weeks ago, wakafanyia kazi, wakakarabatisha masehemu ambazo hazijaharibika, hawakuweka murram. The target was to be tarmacked and murramed and nothing happened.
Tumetapeliwa. We are tired. We must protect Acacia Feeder Road. It's one of the busiest roads in Kitengela. This is the third year in a row ambapo tunaona utapeli unafanyika hii barabara. Haijakarabatiwa. Wamekuja wamemwaga glucose in the name of murram, hii changarawe, hii chokaa. Alafu wameleta tumurram ambayo hatueleweki.
Hii barabara iliallocatiwa 4 million. Ukiangalia kutoka pale, it is barely 500,000 which has been used. Lori 67, sisi tulihesabu sababu sisi ni wananchi wa hapa. 67 na ni nusu nusu. Ikamwagwa na inamwagwa sehemu pale pale kabla baada ya mwisho wa lami.